Unasikia bwana? Haya mambo yaende, maadamu tumeamua ndio ifanyiko, basi ifanyiko. Si unajua?
Sawa baba.
Maadamu tumeamua ndio ifanyiko, basi ifanyiko tu.
Sawa.
Hakuna shida. Ndio maana hata majirani. Habari majirani. Asante. Mimi niko sina uhakika na harusi.
God have mercy upon us.
Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea. Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea.
God have mercy upon us.
Mwaka ujao baba na mama akifa majaliwa. Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea. Ai ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea.
God have mercy upon us.
Wamependeza.
Asante
Asante. Shikamoo.
Ndio.
Habari yako bwana?
Salama tu.
Marhaba.
Karibu, karibu.
Aha.
Jamani wengi. Jamani.
Kaa tu bwana.
Taratibu.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante.
Allah.
Sawa sawa. Jamani nashukuru. Naamini toka siku ya mwanzo hii mpaka ile ya mwisho alikuja nani? Alikuja mshenga.
Mshenga huyo.
Mimi hapa.
Sasa mani leo imekubaraka nimwambia mje na huyu bwana harusi.
Ndio.
Ndio yuko bwana harusi.
Huyu hapa.
Huyu.
Bwana harusi huyu.
Punguzeni madole.
Mzee wewe.
Baba. Mimi bwana ndo muoaji.
Ndio Ndio samahani kwanza.
Bila kukosea.
Wewe ndio bwana harusi?
Mimi ndo bwana harusi bwana.
Mungu wangu.
God have mercy upon us.
Huyu mimi mwenyewe nimemwamkia hapa baba. Kaitiki maraba. Leo hii akamchukua mwanangu. Huyu mwanangu ameshindikana nini mpaka niende kumpelekea mimi yuzidi? Maana mtambo yuzidi tayari ushatumika vyuma. Sasa anamuoa kwa ajili ya kwenda kufua tu au nini? Akianza kumchepuki nje. Sasa ndio kusema mwanangu muone, lakini anaweza akakosa kasi anayotaka yeye, akakosa propeller shaft anayotaka yeye. Naona. Kwa hiyo hivi vitu kama hivi bwana, mimi nishindwe kuelewa. Nitakuja kuleta matatizo ya baadaye buri, ukasema kwamba mke wangu mimi ananiambia mimi namnyima unyumbi. Wewe huwezi kuwa mwanangu.
Sasa baba, labda niongee kitu kimoja tu. Unaongea mpaka siri za ndani. Uongo jamani?
Kweli.
Unaongea mpaka siri za ndani.
Haipo hiyo.
Swala kwanza la pesa.
Kweli.
Mimi nina nyumba tatu pale wapi pale Malapa.
Malapa, kweli.
Nimewaweka vijana. Uongo.
Makofi kwake, makofi kwake.
Na swala la mapenzi, acha nijifagilie. Bwana, angalia bwana viatu vyako.
Usimkanyage.
Harufu yako nakumbuka ulinizimisha jana.
Nilikuwa najua.
Sasa lisitokee kama la kutokea ukweni bwana. Sasa bwana, swala kwanza la kusema mambo ya ndani.
Ndio.
Kwanza sasa hivi kuna vitu vingi jamani. Kuna vidonge na energy.
Sawa sawa.
Sijui mnanielewa hapo. Unatengeneza
Yaani utumie Viagra kwa ajili ya mwanangu.
Au nikishindwa hapo kuna mkongo.
Una mashindano.
Vumbi.
Kabisa. Kuna Mnigeria. Sawa sawa.
Sijui umenielewa.
Anao huyu.
Kwa hiyo vitu hivyo mimi niongee kitu, mimi nadhani akishindikani kitu. We nipe tu siku moja au nipe kama wiki moja tu nikamjaribu mwenye, mbona angatakuja kutoa fahamu.
Shangazi yake. Wewe unakubali kweli pamoja na hizo mali anazozungumza? Wewe unashauri nini kuhusu nani mpwa wako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana nini yani hapo? Nazungumzia hapana vipi yani?
Sijakubali.
Yaani si hapa si taarifa zililetwa?
Zililetwa na mimi
Taarifa zililetwa, wewe ukakubali ukasema haina shida aje aitike wito. Ndio maana tumekuja. Sasa ukisema tena hapana umegoma, labda mzee una sheria gani ambazo
Labda yeye anataka wale wapaka poda ndio unawapenda hao. Wale wa vidole juu wale wa kupaka paka mapoda wenyewe wanajiita masharobaro ndio unawataka wewe.
Au labda umemtisha ulimwambia mambo ya
Mtu mwenyewe yukoje?
Maki hapo penyewe unatembelea stamina. Tukufahamu mtu mwenyewe. Eti shangazi.
Si hatumfahamu. Hatukujua kama yuko hivi.
Eti ndo kaja kumuoa mpwa huyu.
Labda sasa tukaangalie kwanza hizo nyumba kama zipo, labda huko Malapa hizo nyumba tatu kama kweli zake au anaongea tu.
Yaani kwenye nyumba tatu hapo mbili zimeungua na moto, niseme ukweli. Hiyo moja ya mkopo. Kwa hiyo ni tatu. Uongo?
Kweli
ni tatu zipo.
Ila moto sema kenchi bado zipo.
Zipo.
Wewe kwanza ulivyokuja hapa kwanza unategemea kama stendi ya baskeli ile. Unaona bwana? Mimi ujio wako tu nimemwonea tu mwanangu huruma. Kwanza nimeanza kulia mwenye kifuani. Machozi yananimwagikia moyoni wala mko yaona. Unajua mwanangu anaenda kubanwa kama ngedere. Kwanza una stamina mzee, umekuja hapa unyooki, yani umesimama tu umebaki nusu. Ukisimama zaidi uti wa mgongo unavunjika. Unaona bwana? Au vile vile pamoja na nyumba zako hizo, lakini nyinyi watu kama nyinyi mnaopinda hivyo, wakati mwingine mnakuwa na vitu kama goti au mguu wa mtoto. Sasa mimi kwanza siamini nyumba hii imeungua, imebaki moja moja mkopo.
Mbili ndo zimeungua, moja ndo ya mkopo hiyo.
Sawa.
Mbonge hamkajumba ziko Malapa pale.
Tutakuja kuangalia deni lake, ila sema tu mimi naomba ili nikuwe na imani kidogo na mwanangu niweze kukufikiria. Naomba simu yako.
Simu sasa ya nini bwana?
Naomba simu yako, hii ni kawaida. Mimi watoto wangu wote naozeshi nyumba, nataka sheria zangu nazo zijue mimi.
Mzee, kama ipo fanya.
Sawa, haina shida. Yaani hiyo maana yake, na nini? Sawa? Advertising.
Kwani mzee hujiamini?
Si ndio shangazi?
Hivyo hivyo.
Haya basi chukua simu.
Sasa unaiangalia tu unamrudishia eh?
Ama mama ulichukua yote yote?
Mimi nataka simu tu, ni najua sheria zangu. Simu itaniambia mimi kama huyu amchukui mwanangu.
Kwani simu yake alikaishika nani? Kuna muda pale kuna mtu Ulishika wewe.
mimi. Simu yako.
Simu yenyewe kama ufutio wa darasani. Ufutio wa daftari kaunti. Sasa mimi nakupa nakaa nayo dakika 10 hapa hapa tukiwa tunaongea. Nataka niipime hapa hapa nikiwa hapa mimi nani. Nini loki hapa hii loki sinagusi tu juu hapa.
Waleta gusa unase.
Sasa
Hiyo inaiti. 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 Nikalao. Unasikia?
Hello, baby.
Baby.
Hello.
Anaona namuiti baby. Baby.
Hello.
Kwa hiyo ana mke.
Ana unasikia? Unasikia?
Hello baby.
Unasikia?
Kata bwana wapangaji wangu.
Nikate nini? Nikate nino? Nikate nini mzee? Nikate nini? Unaona kakato.
Mpangaji.
Kwanza simu ndio inaohoa bwana wewe, simu ndio inaoa lepe bwana simu yangu bwana.
Kama simu kuoa vipi? Mimi nasikiliza ushahidi humu. Hiyo ni mama yangu mzee ana kasi huyu. Yaani yuko motivation. Yaani ana antena ambayo inashika.
Au itakuwa yasi hao.
Nilikuwa naomba kama Naomba uje na nyama.
unasikia?
Anasema baby uje na nyama.
Mama yangu naona.
Kwa hiyo ana mke. Alafu huyu wa pili huyu.
Wa pili Huyu Adijo.
yule alikuwa Mariamu, huyu Adija.
Huyu Adijo.
Wapangaji bwana.
Mpangaji mmoja
ana mpangaji wake mmoja mkorofi.
Nimekaa tu wa pili tayari. Hii inaita tena hii. Hii nani? Kadanje. Amina Kadanje. Amina Kadanje. Kana mzee anatumia dozi. Kadanje, Amina Kadanje sasa kafariki.
Kama unaweza kuja njoo.
Mama yangu. Mchafu. Nenda huko.
Mnasikiaje sasa? Ulivyosikia umejisikiaje?
Nimejisikia vibaya.
Bwana sogea hapa tufunge ndoa.
Ufunge na nani?
Bwana mimi mtoto wa Kiislamu. Hata kuwa na wake 18 kawaida.
Mwanangu sio dumu la maji.
Wewe ushaona huko. Jamani.
Shangazi. Mimi au ugeni si utako.
Sasa huyu
Waende.
Ulika tuita sisi kuja kuna niondoa hapa inakuwa kwa vipi?
Sasa kwa mimi ndio naolewa.
Nategemea nije huku ni
mpunga.
Na ni mpunga vipi?
Ulituchukua kule juu umesema kuna
mpunga.
Au
sasa mzee, Makosa yako.
huyu fataki. Huyu mzee fataki huyu.
Sasa mzee. Kwa hiyo vipi sasa?
Kuni weka hapo nenda zako nenda nyumbani.
Basi sikiliza we mama.
Nyumba yenyewe ya mkopo, imebaki ya mkopo, nyingine zimeungua moto mbili. Ana kitu. Mkopo wenyewe kachukua shilingi ngapi benki?
Mwenyewe mgongo Mgongo umeinama.
hawezi kulipa.
Basi niacheni kapige na double punch na ni guest leo. Kwa siku ya leo.
Kwa nani?
Huyu hapo nikapige double punch.
Mjinga una wazimu. Namuona na adabu. Namuona na adabu. Eti anamtaka shangazi.
Kwani huyu mshenga ulimtoa wapi bwana?
Hata maji ya baridi basi jamani.
Hatuna maji ya baridi hapa.
Una shilingi ngapi nikupe shangazi?
Pale hapa nina 20,000, 10,000 pale ya guest, 10,000 nampa yeye.
Sawa sawa.
Sasa una nini? Uliko mguu.
Sasa sisi tunaenda kujaribiana jamani.
Kujaribia nini jamani? Nikwambia mzee wewe huna chochote hapo wewe. Wewe na nini?
Nendeni.
Wewe patako.
Sasa hapa ndugu yangu hapa maji yameingia unga na unga umeingia maji.
Sasa hamna kazi. Ina maana hamjapika hata kidogo tu le.
Sasa kwa wewe. Sasa nisikilize. Sasa tunafanyeje sasa?
Haya, tumekosa mke.
Yaani wewe ndio usiseme kabisa.
Wewe.
Tumekosa
Wewe. Tulieni basi wewe.
Nini?
Wewe una tabia wewe nakuona sana kama mwijako wewe. Yaani wewe nakuonaona sana. Uchawa wako hauna kazi.
Sio chawa wangu hauna kazi. Wewe
Nimekuja wewe mwijako huyu Baba Levo, hao wengine hao vishadabi tu lakini wote hamjui kuongea.
Sasa tuongee nini?
Yako mwenyewe
Tumekosa mke.
Hivyo wewe mwanaume kazi yako huko nyumbani ni nini?
Kwani kazi yangu nini?
Unajifanya uelewi kazi yako hapa nyumbani. Yaani natoka kwenye mizunguko yangu, ndani mchafu. Vyombo hujaosha, nguo hujafua. Haya wewe mwanaume nikusaidie nini labda hapa nyumbani? Maana mwanaume huna kazi, huna chochote. Mimi ndio ninayekulisha. Mimi ndio ninayefanya kila kitu humu ndani. Hata usafi unashindwa kufanya.
Tatizo lake maji hakuna.
Kwa unataka nikakuchotee?
Si kama kwa kanchoti wewe.
Ila
maji humu ndani yamekushido. Hata vyombo hivi ningeosha, lakini tatizo wenyewe hakuna maji.
Alafu wewe mwanaume unanifurahisha sana eh? Yaani unashindwa kutoa miguu yako ndio katafute maji humu ndani nikute kila kitu kisafi. Yaani hilo umeshindwa. Afu eti umekaa unaniambia eti maji yamekuwa shida. Aya, unataka mimi nitoke kwenye nani kwenye shughuli zangu nije nikuchotee maji, uoshe vyombo, fue baba. Urelax.
Kwani mke wangu kuna baadhi ya kazi wakati mwingine ufikirii na aibu ioni. Umeona bwana? Mimi sawa naamini hizi kazi nafanya kwa sababu sasa hivi mambo yangu si mazuri. Lakini mwenzangu wewe unapohangaika unapata chochote, unakuwa kama unanifidia mimi.
Ndio utafute kazi. Ndio utafute kazi ili uonekane wanaume wako humu ndani.
Kuna watu majirani wote wananizungumzia majirani.
Wewe majirani sio walionioa, majirani hawatuhusu katika ndoa yetu. Mimi naongea mimi na wewe. Sawa?
Sasa
Au majirani unawazungumzia ili iweje?
Hamsa ni kazi wananiambia wewe unakuja bombani kufanya nini? Ipo siku tutakupachiki maziwa.
Sasa kama unawasikiliza hao majirani zako hao, humu ndani utalala bila kula. Umenielewa? Utakapofanya kazi zote, chakula utakikuta mezani upo. Maana sasa nimechoka. Umenielewa sijui?
Odingo.
Umenielewa?
Oya. Karibu bwana my friend.
Vipi tena?
Salamu tu bwana. Vipi rafiki yangu? Karibu bwana. Je, Bwana salamu tu kabisa bwana.
bwana. Salama. Salama ndugu yangu.
Anasemaje ndugu yangu?
Bwana kweli.
Niambie mhangaikaje.
Bwana, sisi kiguna njia bwana.
Ndio.
Ndio.
Maana unashindwa kutulia kwako. Kuta kwenye nyumba za watu. Aya, sema kilichokuleta.
Sasa mimi sio mume wako. Unanichamba hivyo. Ningekuwa mmeo
ndio ungejua.
Hivi wanawake wa namna hii. Ndio maana mnasema oh, hatuolewi, sio wanaume wapigi mirusi pie pie. Kumbe ndo tabia zenu.
Wewe acha kimdomo, sema kilichokuleta kwenye nyumba ya watu asubuhi asubuhi yote.
Kilichonileta nini wewe? Tulia hapo, wewe ni muolewaji tu. Unataka tuongee mpaka vya ndani, waume zenu watupige makofi hapo. Ala. Wewe ni muolewaji tu. Samahani Pondingo, samahani.
Bwana kuna shida. Bwana kwanza mke wangu ananitia aibu huyu rafiki yangu.
Ni kweli.
Unajua Unaenda kumhamisha tabia zako hizi mpaka rafiki yangu, nafikiri unaonyesha picha gani?
Na bado nitaonesha hadi ndugu zako.
Naona.
Nilikwambia huu Mnyakyusa huyu. Mnyakyusa tena sio akera.
Wewe usiliingilie kabila.
Sasa ukabila tu usiuseme, unaonyesha vitu bana hadharani bana, na wago nakuwa. Wewe si muolewaji lakini. Hata salamu kupokea hamna. Hivi unajua mashemeji haya, mashemeji kama mashemeji tunakuja au akija baba mkwe au mama mkwe, wewe unaweza ukamnyea wewe.
Utafanya.
Unaweza ukamjambia sebleni. Ah, bwana Pondingo.
Ndio.
Bwana kilichonileta sio hizi vurugu.
Ndio bwana, samani lakini kuna tatizo.
Ah, tusameane bwana.
Ndio.
Wanakwambia kosea kujenga nyumba lakini usikosee mwanamke.
Ndio.
Hao wa mitandao au Google.
Ni kweli nani mkutano sema nabadilika kila siku.
Aha. Nikajua uli Google, Facebook na WhatsApp.
Ah, wakati mwingine wa live naye anakuwa shida, kwa fadhali tu ku Google.
Kweli bwana. Sasa bwana yule mzungu yule wa ile reli ya nani ya kati. Amesema tutume namba zetu za NIDA au kitambulisho. Kwamba chochote kitu kimetoka.
Wewe.
Na hisi huu mwezi huu tunaweza tukacheka.
Una hakika?
Oh, jinsi nimetoka hivyo kwa mzee nani yule, kwa mzee nani yule. Huu kwa mzee nani Mwandikiru.
Lipanga.
Na nalipanga. Umeona? Yule ndo kanichana kila kitu, yeye mwenyewe ashaandaa document, nikasema huu mguu nisiupoze.
Wewe mzungu gani yule yule kipenzi?
Huyo.
Ah, wewe mgonjwa tu.
Ah, kipenzi yule yule ndo katuma hizo, katuma document hizo kwa. Ndio hivyo.
Hatukanzi kazi.
Yaani nakwambia mume wangu.
Anza kazi tulipwe kwanza ndo tumalizie tena kazi iliyobaki.
Mimi naamini yule, yaani mimi naamini tu.
Yaani nakwambia mume wangu tukipata hizo hela.
Ukipata za nani?
Tukipata hela tutanunulia mzungu.
Wewe unajishughulisha sana, unajishughulisha kwa nini?
Basi sasa Mandingo, mimi sio mkaaji mwenyewe hapa NIDA sina. Kwa hapa tayari nikimbie mpaka NIDA pale nani pale.
Ndio. Mimi ninayo, mimi hata akisema kesho kuchukua hela nachukua.
Wewe.
Ah, sana.
Mimi ni wahi.
Au si?
Unaweza ukaniponza nikapiga kelele sana hapo ukaniponza wewe.
Bwana Mwaisa, asante sana Bwana Mwaiso. Au sio?
Usijali ndugu yangu. Bwana.
Hakuna Mwaiso mshambo. Hakuna Mwaisa mshambo.
Oh, hakuna maisha mshambo.
Hakuna Mwaisa mshambo.
Oh, hakuna maisha mshambo. Oh.
Umeniletea bonge la dilo.
Umeona eh?
Huyu mama sasa takioni.
Ehe.
Nitaanza kumnyanyaso.
Ehe.
Kama vipi naenda kupanga geto.
Huyu.
Hakuna Mwaisa mshambo. Ah.
Sasa ni mwana kuwa live sasa.
Ah, si Mungu.
Basi poa.
Ah, asante sana Mwaisa bwana.
Shemeji karibu.
Shemeji wa nyoko.
Mwaiso. Mungu akubariko.
Haina noma Pondingo.
Mungu akubariko.
Haya haya.
Yaani kwa hiyo mume wangu tukipata hizo hela, utaninunulia nguo.
Nani? Na mwenzio nani? Wewe nikikuona sana, mimi nilikuwa nakaa hapa mpole mpole kwa sababu nikusini jinsi na ninge mpaka majirani wenyewe walikuwa wanaona.
Hamna mume wangu, si ni maneno ya kawaida hayo. Yaani nilikuwa nakupa changamoto ili upate mwamko wa kutafuta hela.
Majirani wenyewe walikuwa wanaona. Changamoto ya nini? Changamoto ya nini? Wewe kila siku kuchota maji, kila siku kuosha vyombo, mimi nikufuli nguo zako kila siku. Yaani mimi kwa sababu sina hela ndio unanigeuza mimi mtindiga.
Hamna mume wangu, hayo mambo ya kawaida, si mapenzi.
Ha. Ndio utaoni sasa. Mimi hapa nilichokwambia kwanza wewe kaa knockout. Hela zako ndogo ndogo hizo unanifanya mimi kama mtolonjeva yani.
Yamekuwa hayo sasa mume wangu.
Yamekuwa hayo, yamekuwa bila kumwagiliwa. Mimi sina mpango tena, wewe niache kwanza sasa hivi. Nimekoma tena kurudi kwako. Hiyo hela naenda kupanga chumvi na kaa natafuta laptop.
Mume wangu nikwambie sirudi tena basi. Haki ya Mungu.
Urudi nani?
Sikupokei tena, yani vyombo nitaosha, nguo nitafua, kila kitu nitafanya.
Unanisema hadi wakati wa kula? Kuna siku umenikalia mimi kifuani nisitoke siende kuhangaika.
Hamna.
Umenikalia kifuani, unajivunia uzito wako. Ulijua mimi siwezi kuchomoka.
Eti mume wangu, leo nikupikie ubwabwa la kuku au biriani au pilau?
Unamjuaga kuku wewe?
Sio kuku.
Wewe kuku unamjua? Wewe ushakunipikia mbwa na mlenda. Toka lini mtu akala kubwa na mlenda? Si umenitengenezea lami hiyo?
Hapana, sina kupikia leo mume wangu kwa mapenzi ya dhati.
Ah, kuni lolote wewe unajibaraguzo tu. Wewe ulipokuwa unaniona mimi hapa nimekwama hapo, ukaniona mimi bwege sana. Ukaniona mimi mtindigo yani. Hata unyumba wenyewe kila siku naambia mzungu wa nne.
Basi usiongee majirani wakasikia.
Na sawa majirani wakasikia. Wewe unaniweka mimi mzungu wa nne. Nishakuforget sasa hivi. Kwanza hata hivi nishajifunza kukusahau. Ngoja nikaanze shughuli zangu kama hivyo kama kawaida. Unajifanya umeroa kabisa kwa sababu mimi sina kitu. Sasa hivi naenda kuchukua na hela yako naenda kuchukua kuli sio chini ya milioni 50. Nanunua nyumba kabisa kupanga.
Kwa hiyo tutakuwa na hela.
Nani? Wewe na nani? Usijibamanishe na wewe. Wewe umo. Kaa peke yako nikutoa. Mimi sitaki.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us. God have mercy upon us. You get it? Jesus! Jesus. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Jesus! Jesus.
Bwana mimi nakukubali bwana.
Ndugu yangu.
Ndio maana mimi tumeshindwa kwenda kule kwenye zahanati vile. Mnapanga pole pale, mtu mwingine anakuwa anakutolea macho sasa.
Aha.
Nikamwambia mama watoto hapa bana, twende hapa kwa nani, kwa dokta. Kuna dokta mmoja anatibia nyumbani hapo hapo.
Kweli.
Basi tulikuwa tunaomba sasa utusaidie hayo majibu na sisi sasa moyo katulie.
Ah, ni kweli. Wewe unahofia zile tunaita pazia za online.
Maana wengine wakisha kuona umetoka zahanati hata kama huna wanasema ya tayari. Aragwai huyo.
Kwamba yule ametoka chumba fulani.
Ndio.
Ndugu yangu mimi nikushukuru.
Sawa sawa.
Nikushukuru kwa uvumilivu.
Ndio.
Unajua wanaume kama nyinyi mnaojitunza mpaka hivyo ni wachache sana.
Sawa sawa. Yaani nakwambia hivi kwanza sisi tuko serious na hili jambo. Maana mimi nataka niweke jiko kabisa ndani.
Ala.
God have mercy upon us.
Au unasemaje mama watoto?
Ni kweli unachoongea.
Yaani wewe hutaki kuwazima moto kwa jirani kibiriti.
Ngomba sige munzu kabisa, ndio maana tumekuja kujisearch sasa.
Wewe.
Tuko sawa?
Huwa umezamia. Unajua katika majibu huwa yanakuwa majibu mawili.
Ndio.
Lakini sasa kibinadamu uliyekamilika lazima uchukue jibu hili moja.
Sawa sawa.
Japo majibu ya kwenye mpira kwambia majibu matatu. Kuna draw, kufungwa na kufunga.
Ndio.
Sasa sijajua wewe kwenye hili swala umejipangaje ndugu yangu?
Mimi dokta, ndio maana tumekuja kwako. Lolote litakalo kuja sisi tutapokea, maana sisi ni binadamu.
Aha.
Na wewe dokta, maelezo mengi, si utoe majibu.
Sasa mbona kama unakuwa unapitia tena wasiwasi, na sisi tumekuja hapa kwa sababu tunakuamini wewe sasa.
Wewe toa majibu tuelewe. Tuko salama, tuko salama, tujue cha kufanya.
Unaonekana ulicheza rafu. Au hakucheza rafu?
Hamuna, singejiamini, ndio maana akaniambia mume wangu mtarajiwa, twende tukaangalie afya.
Tatizo ndo madokta wa vichochoroni hao. Maelezo mengi kuliko kazi.
Kama mama kameanza jibu hapo. Umekachukua uzaramoni nini?
Hamuna, haka nikanyakyusa.
Aha.
Na wewe unajua sasa Wanyakyusa ni viuno vya feni.
Hehe.
Nikasema sasa bwana nijidhihirishie kabisa kwamba tuko fiti.
Kweli.
Na mimi ndio nikajitambulisha mpaka kwao.
Na wewe mume wangu umezidi kujieleza, subiri majibu.
Haya. Hao bwana watu wa Kyela hao wanapenda street.
Sawa sawa.
Sasa mimi bila kuchelewesha ndugu yangu,
Ndio.
nisikule muda wako.
Sawa sawa.
Mimi vipimo vyote nimefanya.
Ndio.
Nilivyofanya vipimo vyote viko sawa.
Sawa sawa.
Yaani kuanzia damu, ile UTI sugu, vyote viko sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani kikubwa tu mapigo ya moyo huwa yanaenda kasi kwenye kusubiria kitu basi.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi na mama watoto tuko fresh.
Hiyo unaweza ukaiboresha mwenyewe. Mko sawa, ila tu ni kuzingatia tu mapigo ya moyo huwa yanaenda kasi kwenye kusubiri kitu.
Aya dokta, tunashukuru kwa majibu yako, tushajua tuko salama mume wangu. Aya, tuondoke.
Nashukuru sana.
Majibu tayari.
Yaani hapo sasa kama moyo kangu sasa. Kametulia.
Sawa bwana, karibuni bwana.
Bana.
Dokta, tunashukuru.
Mimi hapo nimekubali.
Haya. Gharama zetu ndugu yangu.
Bana mimi hapo mambo mimi namaliza.
Aha.
Siku ya kanamba kako kale kale.
Usijali ndugu yangu.
Ndakutumira.
Haya. Basi bwana, kale mema ya nchi.
Bana. Haki ya Mungu ndo munyu munyama.
Hapo unaruhusiwa kucheza alafu. Peku.
Sasa nakwambia.
I don't want peace.
I want problems always.
Karibuni jamani.
Asante sana bwana. Habari yako mali hapa daktari, habari yako.
Habari.
Salama.
Sana. Naona leo umekuja na babako. Karibu sana.
Amekuja na nani?
Si babako mwanawe?
Yaani wewe kile unamuona baba.
Hapana, huyu sio babangu, ni mume wangu.
Ni mume wako? Bwana, huyu ni mteja wangu vizuri sana huyu.
Sasa unapomuuliza leo umekuja na baba yako, siku nyingine anakuja na nani?
Jana kuna mtu amekuja naye.
Jana?
Nimempima vipimo vyote kabisa. Nimempima vipimo vyote. Vizuri. Huyu hapa anaitwa Mua. Mua.
Mua?
Sasa Mua mimi nikajua Mua yani yule ndo mume wake. Sasa wewe ulipokuja hapa naona vitu havimatch.
Hapa ndo umenifungua moyo wangu. Wewe yule kila siku nakwambia unachat naye yule Mua ni nani yule?
Hivyo dokta, ndo kazi iliyokuleta hapa. Wewe umeleta kuja kupima watu au kuongea mambo?
Hapana, sio unamkatazo. Wewe huyu Mua nani? Na unakuja naye kupima katika mpango upi?
Na mimi labda nikuhalalishe vizuri mzee wangu. Mimi ndo maana matibabu yangu niliweka nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu ya hivi hivi. Kule mimi nitakuwa nashindwa na kaba. Huku na nyumbani kwangu naweza kufunguka hivi.
Na alipopima na Mua majibu yamekuwaje?
Majibu yalitoka vizuri. Yalitoka vizuri, lakini kuna kitu kimoja niliogopa kumwambia. Kuna ka UTI sugu kanatembea. Niliogopa kumwambia kwa sababu angeachana. Sasa kwa sababu umesema ni mume wake halali ndio maana nalifumua hilo kitu.
Kweli lea mke wale wenzio.
Unasema shemeji yule hakuwa mume wako jana.
Yaani hapa nahangaika mimi kaja akaniambia tuje tupime. Huyu swala hili nyumbani kwetu ndani alikuwepo.
Wewe.
Ina maana huyu Mua ndo kampa UTI ngumo.
Mwana anazurura Mua.
Unaona? Wewe unamfahamu eh?
Mua anampata.
Kumbe wewe demu wa wote.
Cha wote.
Wewe kama demu cha wote bwana wewe kaa hapo hapo jamvi la wageni wewe. Wewe endelea, unakuja unanihangaisha mimi unapima kumbe unahangaika wewe mwenyewe. Mimi sikuwa na UTI. Kumbe wewe unapata huko unanileta mimi unanihangaisha huko. Tena mimi nalipia mpaka nalipia boda boda. Nalipia mimi. Kumbe UTI kakupa Mua.
Amna, sio hivyo mume wangu.
Au tupime tu na wewe na uhakika. Unashangaa na una vingine.
Naye tena kama kuna jana ametoka na mtu hapa, ni buriboni kapime muda wangu na mimi namweka reserve.
Amna mume wangu, daktari ni mchonganishi tu.
Mimi nijue na faidi peke yangu bwana, kumbe tunachukua wote bwana. Kila mmoja anagonga bwana, mimi siwezi bwana.
Umeshairisha?
Mimi nishairisha zoezi. Wewe pima mwenyewe mama bwana. Mimi bwana sina hata majibu yenyewe kitoka hayo. Hanisaidii chochote.
Basi mbembelezane hata kidogo.
Hamna lolote, chukua wewe ule demo wote.
Mtamtia sindano ya nani? Nitakutia pancha.
God have mercy upon us.
Baba Shamira.
Nini?
Sasa mbona unaondoka wapi ya kula, unaondoka asubuhi, unarudi usiku, mtoto ajala na hata kuna hata viuji ndani. Unaishije wenzio?
Sasa mke wangu, laiti kama ingekuwa nina hela, sio ningekuachia hapo mezani.
Kila siku unasema huna hela, unaondoka. Huko unakoondoka mwenzetu tunashindana njaa.
Mimi mwenyewe huko ninapoendaga huko pia nashindwa na njaa. Ingekuwa nina hela mke wangu ningekuweka mezani hapo. Au wewe unasemaje mwanangu?
God have mercy upon us.
Kwa hiyo mtoto leo tena anashinda na njaa.
Yaani mke wangu nataka tupigizane kelele jamani. Wewe unaona muda. Mimi niache niende, sawa?
Haya.
Niache niende. Mwenyezi Mungu akijalia basi mtanania. Kwanza ugoro wangu umenani mbona?
Nimekuwekea kwenye sweta.
Naye miwili. Au umeniwekea huko?
Kwenye sweta.
Hapo mimi nishakwambia hapo kabisa. Nikidani mambo yanaenda vizuri, sawa?
Sawa, jali mtoto.
Sawa. Jamani mpaka nakuwa hivi tena.
God have mercy upon us.
Hivi hujanionea hela ndani?
Umesema huna hela wewe.
Mke wangu ile hela mimi nimepewa jana ya vikoba.
Au huyu atakuwa amebeba huyu.
God have mercy upon us.
Huyo hana mtoto jamani.
Hujamfungia kwenye neti?
Sijamfungia.
Eti.
Eh.
Sasa sikiliza, sawa? Ukiiona humo ndani.
Eh.
Sawa?
Eh.
Ipo 5 maana yake 5,000, sawa?
Eh.
Ukiiona hiyo hela, wewe chukua shilingi 3,000. Mimi niachie shilingi 2,000, sawa?
Sasa umesema hela ya kikoba tukaipunguze, sijaiona kweli.
Mke wangu, nisikilize bwana. Wanaenda jela wote hawana utuhumiwa, sijui umeelewa. Hawawezi mimi wakanitia ndani wale kwa 5,000, sawa? Kwa hiyo fanya hivyo, sijui umenielewa.
Ndio sijaiona kabisa baba Shamim.
Sasa ndio nataka niangalie kwanza.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Nisikilize basi.
Wewe nikusikilize nini?
Mimi sitaki hivi, nataka twende kule.
Wewe kazi kuendesha tu na usinishike.
Hamna basi.
Shika mimi.
Sikia basi, naenda kupatia zawadi nzuri, umesikia?
Au. Gani gani?
Nikakupatia mandazi.
Wewe mandazi polini.
Wewe unapenda mandazi lakini?
Mandazi kichakani. Kama napenda ndo kichakani.
Basi naondoka na gari lako, utanifuata mwenyewe.
Wewe mimi mama tanchawa nzipo na gari.
Akuchapi wewe, twende basi.
Ah.
Gari lako mimi nitakupatia, ila tuende kwanza nikachukue soda na mandazi.
Kichakani. Wapi? Njoo. Njoo.
Sasa wale wako umwambie kitu.
Mwambia. Mpeleka kichakani. Kama.
Jamani nakutafuta jamaa.
Nipe gari langu, nipe gari langu.
Jamani nakutafuta jamani, nimezunguka kule sijakuona.
Sawa mwenzio sasa. Uwe nataka tuende vichakani.
Sio kichakani na wewe, nakwambia tukachukue mandazi.
Ukachukua mandazi kucheza kibaba na kimama.
Wewe mkaja.
Pia ni mwongo. Nilikwambia nini? Mimi tu kuna zawadi nimemwandalia, nataka nikampatie.
Na zawadi gani hiyo? Mnaenda kuenda kichakani.
Ndio. Amesema tukafanya matusi ya kibaba na kimama.
Hamna, sio hivyo.
Mimi
Wewe.
Mimi nimwambia nikampatie mandazi na soda. Alafu yeye sasa
taga.
Kama mandazi basi kachukue na mimi utanipatia.
anabadilisha mada.
Mbona ameenda amepeleka huku mimi nanilia.
Si hapo tu na wewe, kwani ni mbali?
Wewe kachukue kama ni mandazi na mimi utaniwekea kidogo.
Unataka nikufichie.
Kwenye suruali.
Umeniruhusu niseme kwa mama.
Sikusemelei kama kweli ni mandazi.
Tukifanya matusi.
Matusi naenda kusema.
Jamani, sio matusi na wewe.
Mimi naogopa.
Au kama mandazi ni mengi tukachukue wote.
Twende wote.
Wewe nenda. Nenda, umesikia? Mimi naenda.
Umeona, umeona chaga yangu.
Abasi wewe andazi unifichiage.
Umeniruhusu niende kuchukua mandazi.
Kachukue unifichiage moja.
Moja.
Yako mengi. Haya. Kwa hiyo nikamwambie mama kwamba nani mmeenda kuchukua mandazi. Akiuliza.
Hiyo usiseme tumeenda na mdada.
We. Mamako mkali akinichapa.
Ujikaze na wewe, valia adabu.
Ui, haya haya mimi naenda.
Sawa.
Simwambii mamako, ila akinichapa namwambia.
Haya, twende basi.
Kaza mwanaume.
Twende na wewe.
Mwambie alikuwa na nuru.
Usimwambie wale, mwambie tu mimi nampa mandazi basi.
Haya. Kwani nyumbani wewe huja?
Ana njaa.
Wewe.
Haya, twende.
Usishike sasa, usishike, usishike.
Twende basi na wewe nini bwana?
A few moments later.
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Umeona sasa, umeona, umeona. Nikwambia
Nilimwambia kuhusu nini?
Kitu.
Alafu nishakwambia uache tabia za kunifuatilia.
Umeona nini?
Haya, unafanya nini hapa sasa?
Nimeona.
Sikia wewe, kuvaa kwenyewe hujui. Nishakwambia badilisha mavazi yako lakini wapi? Uko hivi kila siku kesho kapele nini?
Aya, wewe umeona nini?
Nafanya matusi polini.
Umeona nini?
Matusi gani wewe, acha uongo.
Uongo, uongo.
Na wewe sikiliza huko. Mimi nilikuwa nampatia zawadi, umesikia?
Sisi tumecheza kibaba na kimama. Ah!
Eti zawadi. Hey!
Sisi tumecheza pia kibaba na kimama.
Zawadi. Awe.
Yule da.
Naenda kusema
Unaenda kusema kwamba
Usiseme nitakupa. Nitakupa, usiseme.
kanipa nini?
Kama nilichompa dada yako.
Awe.
Uona kwa mama, mimi na kwa baba.
nini watu wengine? Kwa ndio umefikia kuongea hicho kijinga.
Basi ili asiseme kama mimi nikampa.
Wewe mbaba, wewe mama ndo nini sasa?
Ndio sasa sina wewe si umecheza
Napenda umbea.
Mmefanya matu.
jamaa matusi bwana, unacheza kibaba na kimama.
Mmefanya. Wewe ulienda kumpa nini?
Mbona mpa mandazi na soda?
Awe, yako wapi?
Ameshakula. Lazima unuse toka toka.
Anuki.
Oh.
Ujana toka juzi.
Mimi kwa juu, yale kwa chini. Na mimi nitaenda kufa kama nilivyompa dada yako, nitakuwa juu au utakuwa chini.
Afu
Sina kufa kama nilichompa dada yako.
ndio maana nimesema matusi.
Ndio mama nende
Mmefanya matusi. Naenda kusema.
Tumefanya matusi bwana.
Naenda kwa mama.
nende
Naenda kwa mama.
Sikiliza wewe.
nende langu.
Sikiliza.
Usiende kusema bwana, nitakupa bwana. Mimi nitakupa, usiende, nitakupa.
Sikiliza wewe. Unaenda wapi?
Nitakupa, usiende. Njoo, mimi nitakupa kama nilivyompa dada.
Awe.
Wewe
Wewe sikiliza bana wewe.
Dokta. Samahani bwana. Niko naomba nikuombe kitu. Unipelekee vitu hivi nyumbani kwa wife pale, hizo simu na hela.
Una shida gani?
Sasa kuna mpuzi mmoja alikuwa amenikwaza huko. Nimeamua kunywa sumu.
Ah, umekunywa sumu. Kwa hivi nikuwasilishe kwa mke wako?
Utampelekea wife.
Haina shida, usijali nitapeleka.
Dokta, nisaidie kama unaweza kunisaidia.
Ili waje?
Kama kuna unaweza kunitapisha.
Ajitapisha liko kunywa huko.
Wewe. Acha wenge, nimekuletea ndizi hapa na nani ule hapo utakufa.
Usiseme hivyo Sam, usiseme hivyo.
Dawa ya mgonjwa kama hataki kula unakula ndizi unakula karanga.
Sasa mmeniletea mimi au nakula wewe Sam? Sasa vizuri Sam, naumwa.
Wewe umwe kula bwana, kula hapa. Yaani sijui kwa nini watu wanaumwaga muda mrefu hivi. Tu wangeumwa tu dakika 2 wanakufa.
Sam, mfuate daktari kwake bwana, mwambie bwana jamaa anaumwa sana.
Madhara ya jimama haya.
Mama umeliona wapi wewe Sam? Wewe mama umeliona wapi Sam?
Wewe jimama zimekufuata hapo.
Sam mimi naumwa Sam.
Si ulikuwa unanitambia, unanitambia, unanionyesha, unanitambia.
Sam kwa mstaarabu Sam, yaani maisha Sam.
Alafu umeacha kitu.
Ugonjwa huo. Ugonjwa.
Nipigie nesi hiyo.
Pigia nesi hiyo, namuona Malaika Gabriel yule na Biblia.
Ndo namtoloa kama namuona vile.
Gabriel yule na Bible.
Sema ndizi tamu hizi.
Samu usiseme hivyo Samu. Samu usiseme hivyo Samu. Mfuate nesi.
Yaani ndizi tamu sana.
Kweli Samu.
Sawa. Nampigia simu.
Usimpigie simu, mfuate au ukimpigia simu ataona kama masiala wewe.
Subiri, nampigia simu anakuja hapa.
Malaika nyinyi wewe msifanye ibada kwanza, nifanyeni ibada ya kuniombea.
Enes. Kuna mgonjwa hapa mpaka ndege wanamjambia ushuzi.
Kweli.
Yaani hapa anaumwa sana. Alafu naomba uniulize jeneza hapa lina nani ngapi?
Jeneza la nini wewe soka hapo hapa.
Kama balance tu, kama akizidiwa sana tumuingize kwenye jeneza. Anakuja.
Yuko sehemu gani?
Anakuja, wewe subiri kula karanga. Sema ukila karanga na wewe utaachia vitu vibomu hapa mpaka tunashinda kujitambua.
Akuleje karanga mimi bwana wewe.
Kwa hiyo nikamwita dokta.
Nikamwita dokta.
Hey, wewe usiombe umwe wewe Samu. Sasa kuniuliza wewe, mimi toka mwanzo nakwambia nitie nesi wewe au dokta wewe. Ai.
Hii homa hii.
Usiombe umwe Samu, kuumwa kubaya.
Ah, dokta huyo anakuja.
Habari.
Karibu, karibu, karibu dokta.
Asafari. Asafari. Salama. Asante.
Ndo anaumwa huyo.
Naumwa mimi.
Haya.
Ana UTI kilo nzima.
Naumwa sana. Wewe umepima saa ngapi?
Wewe mbona UTI wewe?
Karibu dokta. Umetokea sehemu gani pale?
Wewe ndo mgonjwa?
Mimi ndo mgonjwa hapa, naumwa sana. Naumwa mbavu, firigisi, utumbo. Umenyonga nyonga.
Unajisikiaje?
Ah, nilivyokuona safari. Unatokea sehemu gani umesema?
Nimetokea zahanati ya Arafa hapo juu.
Ah, Arafa hapo? Kitengo gani pale mama?
Kitengo kwa ajili ya watu mahututi kama wewe.
Nesi, nesi inabidi hebu kwanza unamhoji huyu au huyu ndo anakuhoji wewe?
Namuuliza maswali.
Unajisikiaje?
Hapo sawa.
Mimi angalau nilikuwa naumwa kidogo, lakini vipi kwani
sio ulikuwa alikuwa anaumwa.
Anaumwa.
Ehe, anaumwa hapa. Hapa unapomuona hapa naona malaria amepanda kichwani ndio maana kakaa. Alikuwa hawezi kukaa. Sasa naona hapa malaria ameenda kudungwa kichwani.
Kwa hiyo nesi, wewe sherehe zako zile sherehe za harusi zilifanyika
wewe sherehe za nini?
Ah, bado.
Bado vijana wanawaza nini vijana?
Mama yangu, hapa kuna mtu. Naomba tumfunge kamba nesi.
Au naniliu au wanakuchelewesha wanakuogopa nesi. Usemage.
Mama yangu nesi, naomba tumpige sindano ya usingizi mgonjwa atakufa vibaya huyu na maumivu.
Sindano ya usingizi vipi na wewe? Mimi sinahojiana na nesi wangu.
Unahojiana nini wakati unaumwa wewe?
Nesi wako huyo.
Sasa daktari, mimi naona kitu kimoja. Si umekuja na sindano ya usingizi?
Nimebeba.
Sasa bora tumchome kwenye tako hapa ili azimie kabisa. Kama tukaangalia jeneza lina mita ngapi tumpime hapa tuende tukaangalie.
Unamwona anakaribia kufa kufa.
Si kumbe unaona sura yenyewe inaonekana kabisa ya kufa kufa hii. Hakuna kupona hapa. Kama mtu amelala na kuku anakuja wanamjambia. Na ndege wanamnyea. Na sura yenyewe kabisa inaonekana ya kufa kufa. Sasa nikuulize kitu, unaonaje wewe ndo kama unakufa hivi huyu hapa shemeji yako? Usizure. Mama
wapigeni milembe jamani.
Mpigie milembe wapi? Kazi kuchola tu watu
God have mercy upon us.